Hapa watakuambia kipimo anachokitumia kupima uchumi labda ni GDP, Gross Domestic Product. Kwa hiyo hichi ndio kinatuambia kwamba uchumi wetu umekua au umepungua. Sasa tumechukua tu hivi vipimo na ni nchi zote duniani wanatumia kipimo hichi. Hatuwezi kutoka na kipimo hichi standard. Swala la msingi linakuja sasa kwa sisi watafiti. Hichi kipimo kinatupa uhalisia wa uchumi wetu unakuwa.
Walimu wa vyuo vikuu wametakiwa kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi kwa matumizi mbalimbali ili kuweza kuisaidia serikali kuweza kupanga mipango yake madhubuti. Akizungumza katika kikao cha usambazaji wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi 2022 kwa makundi maalum walimu wa vyuo vikuu, kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 Balozi Mohamed Haji Hamza amesema kundi hili lina umuhimu mkubwa hapa nchini kutokana na wao waweza kuyatumia kwa kiasi kikubwa katika ufundishaji na katika tafiti mbalimbali.
Lakini tunahitaji matokeo ya sensa katika shughuli zetu za kila siku za maisha, ikiwa biashara, ikiwa kilimo, ikiwa afya, ikiwa elimu. Sasa mwanzo wa shughuli hizo, ikiwa shughuli za afya kama zinataka zifanyike kitaalamu, shughuli za elimu, shughuli za uchumi, huduma za jamii, ujenzi, haya mambo haya mwanzo wake yanatoka kwenye elimu. Walimu wa vyuo vikuu ndio mnaotayarisha wanafunzi na baadaye wanakuja kwa makada wa kuweza kufanya kazi katika sekta mbalimbali. Kwa hivyo, ili kujenga jamii elewa, jamii ambayo itafanya mambo yake, itafanya maamuzi, itapanga kutokana na taarifa zenye ushahidi wa takwimu na hasa takwimu za idadi ya watu, basi hatuna budi kuhakikisha kwamba matumizi yanayotokana na sensa ya watu na makazi yanaifikia jamii, lakini zaidi ya hayo yanawafikia walimu, wanafunzi na jamii kwa jumla. Kwa hivyo ndio maana sasa tuna mwongozo huu wa utekelezaji, wa usambazaji wa matokeo ya sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Kwa hivyo lengo kubwa ni kwamba tumefanya kazi kwa pamoja, tumeshirikiana, sasa tumekuja kwenu, tunakupeni zile taarifa ya kazi ambayo tumefanya pamoja. Kwanza, kwa sababu nyinyi wakufunzi ni sehemu ya jamii na wajibu wa kujua taarifa zinazotokana na sensa ya watu na makazi ya nchi ambazo mtazitumia katika maeneo mbalimbali.
Amesema lengo la serikali kuwepo kwa matokeo hayo ni kupanga maendeleo, miradi, huduma za kijamii, kufanya tafiti ikiwemo viashiria mbalimbali vinavyotokana na elimu hiyo ni vyema kuzitumia kwa matumizi sahihi ya kijamii.
Ndiyo maana sasa, kwa sababu tulishirikiana katika kuandaa, tukashiriki pamoja katika kuhesabu, sasa tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha na kusambaza matokeo. Matumizi ya matokeo haya ni mengi sana ya sensa. Kama tulivyokuwa tunasema awali, tunahitaji matumizi ya sensa kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo. Tunahitaji matokeo matumizi ya sensa kwa ajili ya kufanya maamuzi. Maamuzi yanayohusu maisha, maamuzi yanayohusu miradi, maamuzi yanayohusu uchumi, maamuzi yanayohusu huduma za jamii. Lakini vile vile tunahitaji matokeo haya ya sensa kwa ajili ya kufanya tafiti, kwa sababu sensa ni taarifa za awali, utafiti wa awali ambao ndani yake matokeo yake yanaweza yakatumika kwa kufanya tafiti mbalimbali.
Wakitoa mada ya umuhimu ya baadhi ya viashiria vya kiuchumi, kijamii na kimazingira vitokanavyo na sensa ya watu na makazi 2022 iliyowasilishwa na Abdul Majid Ramadhan Jecha na mratibu wa uombaji wa vibali vya utafiti iliyowasilishwa na Hamisa Suleiman Faki, wamesema idadi ya asilimia wanaofanya kazi kwa sensa ya watu na makazi 2012 asilimia 4 hadi 2022 kufikia asilimia 6.
Asilimia Ya watu wenye umri wa kufanya kazi. Kidemografia, asilimia ya watu wenye umri wa kufanya kazi inachukuliwa ni watu ambao wana umri wa miaka 15 mpaka 40 mpaka 64. Kwa hivyo, kwa mujibu wa sensa zetu tulizofanya tatu au kutoka sensa ya 2002 mpaka 2022 kwamba idadi au nguvu kazi ya watu wenye umri wa miaka 15 mpaka 40 mpaka 64 imeongezeka kutoka asilimia 52.7 ya mwaka 2002 na asilimia 54.7 ya mwaka 2022, na kufikia mwaka 2022 idadi ya watu hao wamefikia asilimia 56.5.
Wanakuja wale wazungu wanaotoka nje, wanakuja kufanya tafiti wao kama wao, wengine wanakuja kwenye historical site, kwa hiyo wanakuja kufanya tafiti. Pia kutakuwa kuna local institution, tunasema taasisi zetu za ndani, ikiwa ni za chuo, ikiwa ni taasisi za serikali, ikiwa ni taasisi za watu binafsi, nao wanafanya hizo research. Pia kutakuwa na foreign institution na institution ambazo ziko za nje, wao wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya research. Kwa hiyo hiyo ni migawanyiko ya malipo na kila mmoja ana kiwango chake cha malipo. Katika kufanya research zetu hizi zote tumefanya research, pia tuna ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali nayo kama yenyewe inafanya baadhi ya sensa na tafiti. Kwa hiyo sensa ambazo tunazifanya katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, tunayo National Sample Census for Agriculture. Tunasema ni ya mwaka 2003, 2008 na 2020. Hizi zimefanyika na zipo kwenye website zetu. Kwa hiyo sisi ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali tulifanya hiyo National Sample Census of Agriculture kwa mwaka 2003, 2008 na 2020.
Wakichangia ripoti ya matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi wa mwaka 2022, wameomba ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar kuhakikisha wanatengeneza mfumo wa utoaji wa vibali vya ofisi hiyo pamoja na kufanya tafiti zao kiundani zaidi ili anapofahamishwa mtu afahamu kiurahisi.
Tengeneza mfumo ambao utakuwa integrated ili tuwarahisishie hao, kwa sababu kama tukianza kuangalia procedure moja moja mpaka tunafikia huku na tukiangalia na ile time limit ya kuja kukusanya data ama na vinginevyo, itakuwa inamkwaza huyu muombaji kibali. Kwa hiyo tungefikiria hili jambo ili kurahisisha, na ndo balozi wakati anawasilisha alisema hapa sasa hivi unapata data kiganjani. Kwa hiyo isiwe tu data kiganjani peke yake, lakini pia isiwe ana absorb tu data kiganjani peke yake, lakini hata katika kufanya application ya hizo vibali. Nadhani hii itarahisisha zaidi.
Kwa watu ambao wanafanya research, hiyo ni area ya kustudy. Kwa nini kuna ongezeko la walemavu? Chanzo ni nini? Vipi hawa watu wataweza kuishi katika maisha yao ya baadaye? Namna gani watapata elimu na mahitaji yao mengine? This is an area of research.
Mjiongeze, muwe na kitu cha ziada, na kitu cha ziada si lazima kiwe cha sheria, ni muwe na kitu cha ushauri kwa jamii, kwa serikali na magrupu tofauti.
Kipi kimetumika, kiashiria kipi katika dodoso kikaweza kutoa picha na ile makadirio ya watu mpaka kufika miaka ile pale? Ukinijibu hivyo nadhani tutafahamu, je, kiashiria hicho kimelenga watu watakaozaliwa au watakaohamia Zanzibar? Kwa maana walimu wapo hapa wanasikia vizuri, na lengo za tafiti hizo ni kutizama serikali itafanya nini ikiwa kuzaliwa fahuwa, lakini ikiwa kuhamia basi pia ifahamike kwamba labda Zanzibar tutapata wageni wengi baadaye, itapendwa Zanzibar, labda watu watakuwa wengi, na wakifika wamefika watakuwa Tushaongezeka, kwa sababu nadhani hata katika hii 1,800,000 na something, pengine wapo watu wengi ambao hawakuzaliwa Zanzibar.
Kwamba hizi facility ambazo zinapatikana mjini na maeneo mengine zipatikane hivyo hivyo, ili haya maingiliano ya kuja mjini kutafuta hizo huduma kuu basi na kule zipatikane, ili mgawano wa huu idadi ya kuishi, umri wa kuishi tugawane sote. Situ kama ni kufa miaka 60 tusife sisi tu huku, hata kule kaskazini na kusini na wao, kwa sababu miaka 7 mingi, na wao waendelee kuishi kwa kugawana, kwa sababu wafate huduma kule na watu waende, na sisi tufate huduma kusini vile vile, tutoke mjini. Sio kwamba mjini wa kusini wa kaskazini wote tunakuja kufuata huku, na ikiwezekana hili lifanyike haraka, sababu kesho kutwa Ramadhani na sikukuu yake itakuwa mjini. Tunajua mazingira yanapokuwa kwa sikukuu, wanaotoka huko wote tunakimbilia huku Mnazi Mmoja, tunakimbilia wapi, tunanunua vitu darajani, tunanunua vitu kila kitu. Sasa serikali ipange mpango kazi, ishauriwe haraka ili na huko vingine vipatikane, kama zipatikana hospitali huko mawilayani na kwenye mikoa mikoa huko, na hizo huduma kuu nyingine zipatikane, isipokuwa zile zilizokuwa za muhimu zaidi hazipatikani, kwa haziwezekani kufikishwa kule kama Forodhani, ndo zibaki huku, tutagombania wote, lakini nyingine wapelekewe na wao ili tugawane umri wa kuishi.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.